Familia yangu kwa ujumla ambao mpo humu ndani, ndugu jamaa na marafiki zangu wa dhati kabisa wa ukweli. Nasimama hapa kama Steven Whiton Mengere almaarufu kama Steven Nyerere. Steve ni nani? Steve ni mwigizaji, comedian, niko kwenye industry ya filamu na almost mpaka hapa nilipofika ni kwa ajili ya kipaji changu na kazi yangu. Nimewaiteni hapa nikiwa kama msanii wa tasnia. Pia nimewaiteni hapa kuwa kama kada wa Chama cha Mapinduzi. Narudia hili. Nimewaiteni hapa kama msanii wa tasnia ya filamu, lakini pia kama kada wa Chama cha Mapinduzi. Na kada huyu huyu hatoshi kuwa kada peke yake. Nimekuwa kamanda wa vijana tawi la Bwawani kwa miaka 10. Katika umri niliokuwa nao mdogo, the first time nimeanza kufanya kampeni za Mzee Mkapa Jangwani. Nikatoka hapo nikafanya kampeni za baba yetu kipenzi Jakaya Mrisho Kikwete. Na nikatoka hapo nikajitoa, nadhani wote ni mashahidi, katika kampeni za dokta mpiganaji na mwenye nchi yake sasa hivi Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Siku mbili tatu hizi palitokea ndivyo sivyo, maneno mjini, mji ukastaki kutokana kwamba na sauti ya maridhiano ya maongezi ya mimi na mama Sepetu. Narudia tena, kulikuwa kuna maongezi kati ya mimi na mama Sepetu. Niliyoongea ni mimi na mama Sepetu, yasipindishwe. Mimi ndio nilikuwa naongea na mama Sepetu. Nafanya hivi kwa sababu ni lazima nitolee ufafanuzi na maelezo ya kina, kwa kuwa sauti ile ni yangu, ikiwa ya watu wawili, mimi na mama. Mazungumzo yale yalikuwa tarehe 14 Februari mwaka huu, ilikuwa Februari, siku tano nyuma, siku tano sita. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Alasi Makonda alitaka kusafisha jiji la Dar es Salaam kutokana na kuona vijana wengi wamepotea na tunapotea, hususan wasanii, katika janga zima la madawa ya kulevya. Ndugu zangu, jukumu hilo lilianza kutolewa mifano na mazungumzo mbalimbali. Watu wanasema huyu labda anatumia, huyu anatumia, huyu anauza, huyu anafanya hiki, huyu anafanya hiki. Watu wanasema kwa sababu wanasema kwenye mitaa yao. Mheshimiwa Rais hakusita kuita wale ambao wengine inasemekana wanatumia, wengine inasemekana wanauza. Kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi ya mkoa wa Dar es Salaam na kama mkuu wa mkoa, sina shaka ni haki yake kufanya hivyo, kuona mkoa wake safi kama alivyofanya kusafisha jiji letu la Dar es Salaam. Ndugu zangu, katika majina ya walengwa alitajwa swahiba wangu, dada yangu, rafiki yangu kipenzi Wema Abraham Sepetu. Na Kwamba ni ndugu yangu, sababu mtu ambaye mnawasiliana, mnajuliana hali na hapa na pale, huyo nduguyo. Dada alivyoitwa na pamoja na wasanii wengine Bongo Flava na watu mbalimbali na nini na nini, na majina yao, nao ni ndugu zetu, waliitwa katika sakata lile. Baada ya kuitwa kwenye sakata lile, mtu wa kwanza kupigiwa simu ni mie. Steve, jambo hili unaona jema? Mimi siwezi kulisema sio jema au jema, kwa sababu hayapo katika mamlaka yangu kusema hili sio jema, hayapo katika mamlaka yangu. Lakini mimi nilikuwa naangalia upande wa mwenzangu ambaye tulikata kuni pamoja, lazima tukaote moto pamoja, Wema Sepetu. Nikaangalia upande wa wasanii wenzangu kwa hili ambalo lipo, na nisisite, nikaangalia hata upande kwa mwenyekiti wangu, mimi mshabiki wa Yanga, ili lisisite. Baada ya hapo nilianza kupigiwa simu. Kwanza zilianza simu za vitisho. Wewe ndio unamwambia majina, wewe ndio hivi, wewe ndio hivi, wewe ndio hivi, wewe ndio hivi. Simu nyingi za vitisho zilikuja. Nikamwambia jamani, tukio hilo wakati linatokea mimi sipo Dar es Salaam. Mimi nipo Mwanza. Nilikwenda kimaziko. Na kati najibu hapo, mama akanipigia simu. Mama Sepetu, Steve, mara ya kwanza kabla hiyo ya kurekodiwa, Mheshimiwa Rais ndo akumfanyia hivi mwanangu. Kaambia mama, haya mambo ngoja nirudi Dar es Salaam, tutayafanyaje? Tutayaongea, vinawezekanika, vinaongeleka. Nia ni kumpizi mama kutoka kwenye ile tempa aliyokuwa nayo kama mzazi, na anaongea na mimi kama swaiba na kama mtu ambaye anafanya kazi na Wema. Nikaanza kupigiwa simu za kutukanwa. Umemkimbia, umefanya hivi, umefanya hivi, umefanya hivi, umefanya hivi. Nikawa nayapokea. Unapochama basi niwachie chama chenu. Nyinyi mmezunguka nchi nzima, haya ndio ya kufanyiwa, haya ndio ya kufedheheshwa. Ndugu zangu Watanzania wenzangu, baba zangu, viongozi wangu wa nchi hii, mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Sifa ya kwanza, nimekula kiapo cha kukitetea. Nilichokifanya ni kuanza kusema mangine, kutumia sasa sanaa yangu na ujuzi niliopewa na Mwenyezi Mungu ili kuweza kumridhisha mama atoke katika ile memorandum ya kusema kwamba anamtoa mtoto na yeye mwenyewe wanahama chama. Haikuongeleka siku ya kwanza, iliongeleka siku 5 kabla. Unapokuwa na zizi la kondoo 10, akiondoka hata mmoja watabaki 9, na kati wewe una malengo ya 10, mtayumba. Lakini kuondoka kwa mmoja, wale 9 bado ni mfumo utaendelea tu na maisha yataendelea. Nikakaa na mama kumweleza tena na kumpa maneno matano, mama akanielewa. Juzi asubuhi mama akanipigia simu saa 1 kama kawaida, tukaanza kutaniana, mama mlivisikia wenyewe, metaniana. Lakini ikafika Steve, hata wewe ona mtiririko huu, anayelaumiwa ni mtu huyu. Mama anaamini mimi naweza kufanya nguvu yoyote kumtoa Wema. Mama analiamini hilo. Nikamwambia mama, niko Dodoma sasa, natumia ujuzi wa akili yangu. Naomba nilirudie hilo, Natumia ujuzi wa akili yangu kumridhisha mama yangu kama mzazi. Kumbe mama ananirekodi. Namwambia mama, haina shida. Mama anasema sasa hivi hata mheshimiwa fulani, hata mheshimiwa fulani, anawataja kwa majina. Mimi kwenye wale wale waliotajwa nikarudi nikasema hao hao ndio wanaotusaidia hili liende mama. Mimi hapa ndio namwambia mama, hao hao unaowataja waheshimiwa ndio wanaotusaidia mama, ili hili jambo liishe. Nilitumia uwezo ule wa kusema vile, nilikuwa sina jinsi ndugu zangu. Nashutumiwa kwamba wewe una uwezo, wewe unaweza kufanya hivi, wewe unaweza kufanya hivi. Ikabidi nianze tu, nimejikuta naanza kutaja majina tu. Ni asubuhi ile. Mama, huyo tayari nishaongea naye. Mama yeye, kuna vitu vingine ilibidi niwe naitikia tu. Kama mmeisikia sauti vizuri, nilikuwa naitikia tu, kuna vitu vingine. Wewe ulikuja na mako, wewe ndio mama. Sina jinsi, yalikuwa yameshanifika hapa. Ile ni nongwa. Narudia tena, lile ni nongwa, lile jambo lilikuwa. Lakini sina mamlaka ya kutoka hapa nikamwambia huyo uliyomkamata huyo tumezunguka naye kwenye kampeni. Kwenye kampeni tulilipwa. Kwenye kampeni tulilipwa. Hakuna msanii aliyefanya kampeni bure. Ajitokeze aliyezunguka kufanya kampeni bure, tulilipwa. Ajitokeze msanii mmoja tu aliyefanya kampeni bure. Mimi leo naliongelea kundi sasa la Mama Ongea na Mwanao. Mangine sijui. Kundi la Mama Ongea na Mwanao, mimi ndio nilikuwa mwenyekiti. Makamu mwenyekiti nilimweka Wema Sepetu. Mimi ndio niliyomfuata Wema kwamba kuna kitu, na mimi ndio nilitengeneza jina la Mama Ongea na Mwanao. CCM hawakunifuata mimi, mimi na Wema ndio tuliwafuata CCM kusema tuna idea yetu hii. Ndugu zangu, tulikubaliana makubaliano ambayo tuna uwezo wa kuzunguka nchi nzima tufanye kampeni kwa makubaliano tena na mkataba, na tukalipwa. Na la kustaajabisha na imani, aliyelipwa fedha nyingi katika wasanii wote kampeni nzima ni dada. Dada haidai hata senti 5. Steve sidai CCM hata senti 5. Na hakuna msanii wa Mama Ongea na Mwanao anaoidai. Tusichume dhambi, tumtangulize Mungu mbele kwenye hili. Hakuna msanii wa Mama Ongea na Mwanao, nikiwa mimi mwenyekiti na makamu wangu mwenyekiti, anayeidai sisi, hakuna. Tusiongee propaganda tu kwa sababu mjini hili ndio liwe neno tu limepiga neno, naidai kwa sababu umetoka. Kumbuka na yale mazuri waliokufanyia. Tukumbuke na yale mazuri mtu ambaye amekufanyia. Si ni binadamu, kuna kesho na kesho kutwa. Kwa hiyo nikasema hili nalo lazima nije nilitolee ufafanuzi ya kwamba tumelipwa Wema idai CCM na hela sisi ndio tumelipwa vizuri. Kama kundi alilipwa vizuri, sisi tumelipwa vizuri tu hela yetu mapema. Kampeni kwamba ukikamatwa na unga, ukikamatwa kesi ya ujambazi, ukikamata CCM itakuzingira. Jamani, hakuna mkataba huo. Unaweza ukawa unaumwa, ndugu yako wa baba mmoja mama mmoja asije. Sibuse mimi nije polisi au nije mahakamani. Unaweza, kuna watu wana ndugu zao wamefungwa jela mwaka wa 7 huu, baba yake mzazi hajaenda hata kumuona. Leo tunakaa tunaanza kulaumu kwamba eti watu fulani, kwa kuwa mimi nimefanya kampeni, watu hawajaja kuniona. Mimi nadhani mpango huu ulikuwa long time baada tu ya kuwekwa ndani Ikaonekana kama kuna kuonewa, kuna nini, watu wakaamua tu sasa sema wanahama. Na mimi kama binadamu nasema binadamu yote ana maamuzi yake. Ndugu zangu, kiukweli kabisa, katika maneno yale ambayo yalipita nikiwa nazungumza na yule mama, yalikuwa ni uongo. Nilikuwa sina jinsi kama binadamu. Ndugu zangu, nilifanya jitihada, lakini jitihada zangu zimezaa haya ambayo leo yanasema mtaani. Ndugu zangu, tofauti wa uhalisia wa jambo hili, si kweli kwamba mimi nilishindikiza wabunge eti kwa akili tu ya kawaida. Jamani, kwa akili ya kawaida, mtu mwenye akili timamu, eti nilishindikiza wabunge wamjadili Wema. Mimi mtoto mchanga unapompeleka hospitali, kabla hajachomwa sindano, kuna vitu vya viashiria mtoto asilie sana. Ndio hivi nilivyovifanya. Unamwambia mtoto pipi, oh, pipi, mradi achomwe sindano apone. Wakaniambia, oh, uliongea jambo la wabunge, sio kweli. Oh, nilikaa na waziri wa mambo ya ndani. Yale ni maneno matamu ya kumwambia yule mama, kumpa moyo yule mama kipindi kile. Hata ungekuwa wewe jamani, pale ilihitajika sasa kutumia sanaa. Mimi ndo ninaolaumiwa. Wewe ndo umemchukua mwanangu kumpeleka huko CCM. Ndiyo mama, na ni kweli. Piga magoti kwenu, sikufanya kwa nia njema au sikufanya kwa nia mbaya, lakini nilifanya kwa ajili ya kulinda heshima kwanza ya chama changu. Pili, sikutaka dada yangu kabisa aniache, kwa sababu tulikuwa tuna mambo mengi ya kukifanyia Chama cha Mapinduzi. Kuna mpango miji ukawa unaongelewa mule ndani. Wewe bwana, kuna dola 100,000. Nadhani mlisikia. Kuna dola 100,000 nani kule site wanataka kunipa. Unasemaje? Kazi yangu mimi ni kusema mama tulia, utapata zaidi ya hizo. Ipo hiyo kauli nilisema. Nia ni kumfanya binti huyu asitoke, ni pengo kwangu. Nalo hilo halikuonekana. Ndugu wanahabari, niliombe radhi bunge letu tukufu, muombe radhi Mheshimiwa Spika Job Ndugai kwa kauli niliyosema nimeshindikiza wabunge wajadili swala la Wema. Naomba radhi sana. Nilifanya kwa sababu sikutaka mwenzangu atoke ndani ya chama changu. Uwezo huo sina wa kuanza kuambia wabunge, kuwa convince kwamba fanyeni fanyeni. Uwezo huo sina kabisa. Sina jeuri hiyo, sina ujanja huo, na wala sina maarifa hayo. Nichukue nafasi ya kipekee kabisa kumwomba radhi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. John Pombe Magufuli la kuwahusisha mawaziri aliowaamini na kuwateua nyadhifa nyeti na mimi kuwahusisha katika mazungumzo yale. Lakini narudia, sikufanya vile kwa nia mbaya. Ndugu zangu, nachukua nafasi hii kukiomba radhi chama changu cha Mapinduzi. Inawezekana kwa utashi Kila binadamu ana uelewa wake. Yanaongelewa mengi na ninayasikia. Nao niwaombe radhi waliopo Tanzania bara, Tanzania visiwani, diaspora huko nje ya nchi. Niombe radhi wazazi wangu, familia yangu, mke wangu na watoto wangu. Wanisamehe. Niliteleza. Hii ndio maana nimeona umuhimu wa kujieleza hadharani, kukubali makosa yangu. Kwa umuhimu wa kipekee napiga magoti kutubu na kuomba radhi kwa Mwenyezi Mungu kwa lile ambalo nilikuwa naamini nafanikisha kwa ajili ya mwenzangu, lakini la hasha. Ndugu wanahabari, naomba kusema na ninarudia kuomba radhi hata nyinyi kwa usumbufu wa kulifuatilia hili jambo. Nia yangu haikuwa mbaya. Nia yangu ilikuwa nia moja tu ya kuhakiki dada yangu hatoki ndani ya zizi hili tulilokuwepo, nalo limeshindikana. Lakini pili, nakati naongea na mama, niliamini ni mama mzazi, nilijiachia nakati naongea na mama. Ile audio ukisikiliza ina siku 5. Kwa nini ije iachiwe juzi? Kijiuliza tu. Na baada ya kuachiwa, imeachiwa asubuhi, asubuhi hiyo hiyo watu wamehama. Narudia, ile audio ina siku 5 tuliongea, nilishasahau. Inamaanisha waliiweka, kulikuwa kuna malengo mabaya juu yangu. Labda inawezekana waliamini tunaweza tukahama wote, bado nitabaki kuwa kada na siami, na kama watahama mimi nitakuwa mwisho katika wasanii kuhama CCM, na naomba Mungu anisimamie kwenye hilo. Kwa nini? Narudia, ile audio ina siku 5 imekuja juzi, ndugu zangu, juzi ndio imekuja kusambazwa, na nakati inasambazwa tayari watu washajiunga chama fulani. Kwanza nimeona katika akili yangu na upande wangu ambao Mwenyezi Mungu anibariki, ilikuwa la kwanza kabisa wamefanya vile kunichafua, wamefanya vile kuwachafua viongozi wangu ambao niliwataja, wakuu wa nchi niliwataja. Wamefanya vile kwa nia ya makusudi. Lakini najiuliza kwa nini nirekodiwe? Najiuliza sana. Kuna sheria gani ya kuongea mimi na wewe tunaongea tena mzazi unanirekodi na kuituma? Sheria inasema hivi, kama utarekodiwa tuna chombo chetu, lakini labda unataka kupindua nchi, labda unataka unafanya vitu vya ajabu, mambo ya scorpion sijui nini, mambo ya kipumbavu, ndio unaweza kurekodiwa. Sasa mimi na maajabu gani mabaya, mambo gani mabaya mpaka nirekodiwe ndugu zangu? Kwa utashi wa mimi, kwa sababu nilikuwa nasaidia tu, anatuma kitu ambacho tunaongea mimi na wewe kwa ajili ya mtoto wako, unatuma hadharani, niharibikiwe kimaisha, nirudi mtaani. Imeniuma. Na ninaomba ndugu zangu, Watanzania wenzangu, usimwamini binadamu yoyote. Usimwamini. Nilimwamini sana mama na nina uhakika na nina message zake kwenye simu yangu. Amenitumia yeye, kaniambia sawa nishafanya, unasemaje kwani? Alitaka kuniharibia maisha yangu. Popote alipo anaponisikiliza, kama nilishawahi kumkosea mama, anisamehe. Na binadamu, najua nitasemwa, nitatukanwa, napita kwenye kipindi kigumu sana ndugu zangu. Napita kwenye kipindi cha vidole ni huyu. Sikufanya kwa nia mbaya.
Nilifanya, kuna jamii najua mimi na Wema tulivyo. Nilifanya kwa nia ya kumkumbatia Wema. Nilipita kwa watu kwa ajili ya kumkumbatia Wema. Fadhila zake ndio hizo nimefanywa kwenye familia. Kibinadamu na mtu mwenye akili, ile audio hata mama mzazi mwenyewe angeisikiliza, angejitathmini. Hii nikiitoa kwenye jamii itakuwaje? Kwa sababu mimi sioni kama nimedhalilika, lakini hata yeye yale maongezi ya mimi na yeye kama mzazi aliyotulokuwa tunayaongea ni maongezi binafsi, ndugu zangu. Leo mimi namwambia mama, oh, tunataka tuzae, sijui nini. Kwenye jamii yeye ni mama mzazi ambaye ananizaa mimi mara 400, anajisikiaje? Anajisikiaje? Lakini sina uwezo wa kumwambia mheshimiwa mkuu wa mkoa hili usifanye. Lakini vile vile alijitokeza Mheshimiwa Nape kuitetea brand. Hii brand leo ambayo nataka kuharibiwa mimi ndiyo maisha yangu. Bunge la Jamhuri ya Muungano alikusema kwamba eti wale watu wasihukumiwe kama wamekutwa na vithibitisho. Walisema hebu tuangalie jinsi ya kuwachukua na ya kuongea nao kuliko kuwafanya kwenye, kwa sababu leo ukimtaja Steven Nyerere anahitajika polisi kwa kesi ya unga, jamii inanipokeaje? Nitaitwa teja, kuna majina mengi nitaitwa. Brandi hii itakuwa imepotea. Nitakuwa tena sina sifa ya kukaa na watu wenye akili timamu, kwa kuwa nitakuwa tayari ni teja. Nitakuwa sina sifa ya kukaa na hawa ambao mimi nadhani nilikuwa nawataja kukaa nao kwenye meza moja, kwa sababu nitakuwa na jina moja tu, teja. Ndugu zangu, jina hili nimelitafuta, nimelipata. Lisiniadhibu kupitia mtu mwingine. Lisiniadhibu. Na ndio maana nakuwa makini sana. Nimefanya kazi nyingi. Naomba ndugu zangu kusema, mama amenikosea, namwachia Mungu kwa kila jambo. Namwachia Mungu kwa kila jambo. Naomba radhi kwa wale wote, na ninaomba ili mkaliweke. Naomba radhi kwa wale wote niliowataja mule ndani. Sikuwa nafanya kwa nia mbaya. Sikwenda kwa Nape, sikwenda kwa nani, sikwenda na wala mimi na Makoa hatujawahi kwenda huko anapopasema mama. Ili nibidi niwe naitikia kama zoba. Sina jinsi. Baada ya kusema hayo, asanteni sana kwa kunisikiliza. Nawashukuru sana. Asanteni sana ndugu zangu.
Naomba niruhusu swali moja.
Nimesema yote ilibidi yawe ya uongo. Nilikuwa sina jinsi. Nje ya uarasi, nje ya umakonda, hujui history ya mimi na Mako. Ni mtu na mdogo wake, ni kaka. Hakuna ndugu wanaogombana. Umeshanielewa? Na kama mnagombana, kuna kesho na kesho kutwa mtazikana. Yule ni kakaangu, tunaongea, tunawasiliana na maisha yanaendelea. Nilisema vile nilikuwa sina jinsi kwa ajili ya mama, ili kumridhisha mama. Sina jinsi, narudia pale pale, ili kumridhisha mama yangu kipenzi. Na